Na huko mkoani Mbeya, mkoa huo umeshindwa kufikia azma ya kugawa vitambulisho 25,000 ambavyo vimetolewa na Rais Dr. John Magufuli kwa wajasiriamali, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni viongozi wakiwemo wakuu wa wilaya kushindwa kusimamia vyema zoezi la ugawaji wa vitambulisho hivyo. Wakati vitambulisho vya awali vikiwa bado havijamalizika, mkoa wa Mbeya umeongezewa vitambulisho vingine 80,000 ambavyo vinatakiwa kugawiwa kwa wajasiriamali hao ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kuanzia hivi sasa. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu kutoka Mbeya.
Na tulikuwa wa 17 kati ya mikoa 27, 26, si ndio? Ya Tanzania bara. Hiyo nafasi ni ajabu sana. Maana yake ni kwamba tunakwenda kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kinyume na maelekezo ya Mheshimiwa Rais anayesema chukueni vitambulisho mkagawe. Lakini katika hili I'm very sorry. Wakuu wa wilaya kumekuwa kuna poor involvement. Mkuu wa wilaya Mbeya mjiji umekuwa busy kupokea manaibu waziri sijui nani na sio vitambulisho.
Ni katika soko la Sokomatola katikati mwa jiji la Mbeya. Lakini moja ya changamoto ya wajasiriamali wa eneo hili ni kutakiwa kulipa shilingi 300 kama ushuru kwa siku, wakati huo huo pia wakitakiwa kuwa na shilingi 20,000 kwa ajili ya vitambulisho. Hali hii imekuwa na sintofahamu kwao, na sasa wanalitaka halmashauri ya jiji la Mbeya kuangalia kipi chenye umuhimu na wakifanyie kazi kwa haraka.
Yaani sisi walikuja kutuambia hapa kwamba kuna vitambulisho itakiwa tukakate. Lakini wakati wamekuja kutuambia hawakuja kutufafanulia vitambulisho hivyo au tutakata kwa njia gani. Kwa hiyo tulikuwa hatujui. Kwa mpaka saizi juzi nilikuwa nimekaa na watu pale nikawa nauliza, jamani, hivyo vitambulisho vina maana gani? Ndio wakatuambia bwana, hivyo vitambulisho ni vya muhimu kukata, kwa itakiwa wote mkakate kwa shilingi 20,000.
Walikuja hapa wa halmashauri, walikuja kutuambia kwamba ni lazima. Tukauliza kwamba kama hivyo tukikata hivyo vidude ushuru hatutoi? Wakasema ushuru peke yake, vitambulisho peke yake, na kila mwaka mtalipia 20,000 20,000. Tukaambiaje sisi ushuru tunatoa 300 kila siku na kwa mwezi ni 9,000, na hiyo hapo 20,000 kwa sisi hapa kwa sasa hivi kwa ghafla hatuwezi tukapata, maana mpaka tuuze ndizi moja 3,200 ifike 20,000 kwa ghafla si rahisi kuipata. Tukaomba tuongezee muda, maana sasa hivi ni muhimu. Tukasema sawa, hatujakataa.